Viongozi na wafanyakazi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO wakiwa pamoja na wakandarasi, washauri wa mradi pamoja na wananchi wa kata ya Kazuramimba mkoani Kigoma wameshuhudia kukamilika kwa uchepushaji wa mto Malagarasi ili kupata sehemu kavu katika mkondo wa mto huo kwa ajili ya kujenga tuta ambalo litakinga maji kupeleka kwenye mitambo ya kuzalisha umeme, ambapo mradi huo ulioanza Aprili 2024 utakamilika Oktoba 2027 na kuzalisha megawati 49.5 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa na kuongeza zaidi upatikanaji wa umeme wa uhakika ndani ya mkoa wa Kigoma, mikoa jirani ya Tabora, Katavi na Shinyanga pamoja na Tanzania kwa ujumla. Akiongea wakati wa hafla ya kushuhudia kukamilika kwa uchepushaji huo iliyofanyika katika eneo la mradi, mkurugenzi wa TANESCO kanda magharibi Richard Swai, ambaye alikuwa ndiye mgeni rasmi, amepongeza jitihada zilizofanyika na kuagiza kasi zaidi kufanyika ili mradi ukamilike ndani ya wakati uliokusudiwa, ambapo amesema hadi kufikia hivi sasa mradi huo umefikia asilimia 10.9. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hii ni hatua ya mwanzo, haya ni maandalizi tu ya kazi yenyewe inatakiwa kufanyika. Na kazi iliyofanyika hadi sasa kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kuchepusha mto ili kupata sehemu kavu katika mkondo wa mto kwa ajili ya kujenga tuta sasa ambayo ndio litakinga maji kwa ajili ya kupeleka kwenye mitambo ya kuzalisha umeme. Kwa hiyo ndio kwanza mradi unaanza, na kwa ratiba iliyopo ya huu mradi umeanza Aprili mwaka jana 2024 na unatarajiwa ukamilike Oktoba mwaka 2027. Sasa huu mradi utaenda kusaidia kuongeza megawati 49.5 kwenye gridi ya taifa, lakini pia kutokana na jiografia ya nchi yetu, uzalishaji wa vituo vya uzalishaji wa umeme vingi viko mashariki na kusini mashariki. Kwa hiyo utaona vituo vyote vimeegemea upande mmoja. Kwa hiyo kuwepo kwa hii kituo katika hii kanda ya magharibi, mbali na kunufaisha kanda ya magharibi pamoja na kanda ya nyanda za juu kusini ambazo ziko karibu pamoja na kanda ya ziwa, lakini utaenda kuimarisha mkondo wa umeme, msongo wa umeme kwenye gridi ya taifa.
Mkoa wa Kigoma sasa unakwenda kuwa ni hub ya umeme, kwa sababu pamoja na kupeleka umeme huu wa megawati 49.5, tunao umeme mwingine tena tunaotegemea kuupata kutoka Tabora. Pia tunao umeme tayari wa gridi ya voltage 400 ambao umetoka Nyakanazi kuja Kigoma. Kwa hiyo mkoa wetu wa Kigoma sasa una umeme wa kutosha, una umeme wa gridi, na bado tunaendelea kupeleka umeme baada ya hili bwawa kukamilika. Hivyo mkoa wetu wa Kigoma unaenda kuwa ni chanzo kikuu cha kusambaza umeme kwenye mikoa ya jirani, mikoa ya Tabora, mikoa ya Shinyanga na pia mikoa ya Katavi.
Kwamba huo mto unaopita kulia kwetu unapita kushoto kwetu. Kwa hiyo baada ya tukio la leo tutategemea huo mto Malagarasi unaopita kulia utapita kushoto, ili kusudi hiyo sehemu ya hapo kati iwe kavu na tuweze kusimika tuta letu. Kwa mantiki hiyo tukaona kwamba tuweze kuwaalika wadau wa mradi wetu.
When we come to this date, we want to thank you, our client, TANESCO, and also our consultant. Without the help from the TANESCO and without the support from the consultant, we are not be able to finish the river closing in ahead of a program. According to the program, this river should be closed in August 27. So today we start to close this river. That means 15 days in advance, according to our original plan. But closing the river is the first step. Thank you. Closing river is the first step. This is the beginning of this project also. This is a big milestone. But this is just a start. We still have a long way to go and have a lot of challenge. But with all of our help, with all of our endeavor, and we believe
Ni uboreshaji wa miundombinu, lakini pia vijana wetu wamepatiwa ajira za muda mfupi na za muda mrefu kwa ajira za wenye uzoefu na wasiokuwa na uzoefu. Lakini pia mradi huu umeongeza kipato kwa kata yetu ya Kazuramimba.
Kitu kikubwa ninachoweza kuahidi sisi kama kata ya Kazuramimba ambao ndio tupo eneo la jirani na mradi huu, tupo tayari kulinda mazingira ya eneo hili, ikiwa ni pamoja na mito midogo midogo ambayo inaingiza maji yake kwenye mto wa Malagarasi ili tusiweze kukwama kwa mradi wetu.